Ni Septemba 7 ya mwaka 2024, timu ya Geita Gold imefanya Geita Gold Charity Day kwa kufanya usafi katika hospitali ya halmashauri ya wilaya Geita, kutoa mahitaji mbalimbali kwa wagonjwa pamoja na kugawa jezi. Akizungumza, mkurugenzi wa mashindano wa Geita Gold Liberatus Pastori ameeleza madhumuni ya kufanya hivyo, huku akikumbusha jamii kusaidia watu wenye uhitaji.
Kizumuni ni kujumuika na jamii, kwa sababu wote tunatoka kwenye jamii, na jamii unajua inakuwa kwenye sehemu tofauti tofauti, yani mbalimbali. Kama hivyo tumeamua kwanza kufanya usafi, tumeweza kufanya usafi, tumekwenda kuvisit watoto wadogo ambao wanaugua na wanauguzwa pale, lakini pia tumekwenda kwa wazee, tumekwenda kwa mama wazazi. Kwa hiyo dhumuni kubwa ni kuangalia, sio kwamba tunapata vikubwa sana, lakini at least kile ambacho tuna uwezo wa kukigawa, yani kugawana kidogo tulichonacho, ili na wao pia kuona kwenye jamii kuna timu kama hivi Geita Gold, kuna watu wanatambua kwamba na sisi tupo hapa, tunaugua aidha au tunauguza au tumeweza kujifungua na kama hivyo. Na tena ukiangalia kama kwa wazazi, hata sisi huko tulipotoka tumezaliwa kama walivyozaliwa hao, pia tumewahi kuugua na kuna wazee wetu wanaugua pale na tumeuguza. Kwa hiyo dhumuni kubwa ni kujumuika na jamii, kuonyesha kwamba tunathamini uwepo wao. Naweza kusema tumefanikiwa kwa 100%. Limekwenda vizuri, japokuwa tumefanya kwa mara ya kwanza. Pia tunaendelea kujifunza, sisi tutakachokifanya tutaendelea kuliboresha. Haitakuwa mwanzo, tutakuwa na mwendelezo wa hiki ambacho tumekianza. Ni mara ya kwanza tumeanza, lakini tunaamini tumefanikiwa, ila toko tutaboresha. Tuseme ndogo ndogo, leo tumekuja hivi, tutakapokuja safari nyingine tutakuja kivingine kidogo.
Sospita Marwa ni kaimu mganga mfawidhi, ameshukuru klabu ya Geita Gold kwa kutoa mahitaji kwa wagonjwa, huku akitoa wito kwa taasisi nyingine kujitokeza.
Kwa hiyo ujio wenu ni jambo kubwa na la msingi sana na la faraja kwetu, kwa sababu mnatusaidia katika utoaji wa huduma hata pale ambapo sisi hatuwezi, lakini nyinyi mnatusaidia. Kwa hiyo tunatoa wito pia kwa wadau wengine waweze pia kuja kwa ajili ya kutembelea. Mmetembelea wodi ya watoto na mmeweza kuona mahitaji jinsi yalivyo na kuweza kuona jinsi ambavyo tunahitaji kupata wadau wengine zaidi kwa ajili ya kuwasaidia pia hao, kwa sababu pia tunakuwa na watu ambao wanakuwa hawajiwezi. Kwa hiyo wenyewe pia wanahitaji mahitaji ya kibinadamu waweze kupata msaada. Lakini pia kuna wodi nyingine pia tunakuwa na wagonjwa ambao ni wa muda mrefu ambao hawana ndugu pia. Kwa hiyo sisi pia kama hospitali tunachukua jukumu la kuwahudumia, lakini pia wanakuwa wanapata huduma nyingine kupitia kitengo cha msamaha kwa watu ambao wanakuwa hawana ndugu na hawana uwezo wa kujigharamia matibabu. Kwa misaada mingine inaweza kuwa ni kama chakula, inaweza kuwa ni kama mavazi na mahitaji mengine kama sabuni, mafuta, si ndio, mswaki na mahitaji mengine ambayo binadamu anahitaji. Inaweza kuwa pia hata maji ya kunywa wakati mwingine, kwa sababu wakati mwingine pia mazingira pia ya kuchemsha inaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo ni mahitaji ambayo ni ya msingi kwa binadamu. Lakini kuna mahitaji mengine ambayo tunakuta tunatoa kama hospitali, kama dawa, kadri ambavyo tunakuwa tunaweza kupitia kitengo chetu cha msamaha. Kwa hiyo mimi nitoe rai na niombe pia kwa mara nyingine tena mnapata nafasi kama timu kwa umoja wenu mje tena, tunawakaribisha kwa sababu mlichokifanya ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kama sisi pia tunafurahi.
Baada ya shughuli hiyo, kikosi cha wachezaji, benchi la ufundi, viongozi pamoja na kamati ya hamasa wakaelekea kituo cha kulea watoto yatima cha Moyo wa Huruma kilichopo mjini Geita na kutoa mahitaji pamoja na zawadi mbalimbali kwa watoto waliopo kituoni hapo, ambapo kwa niaba ya watoto wa kituo hicho cha Moyo wa Huruma, Onesmo Kazimiri ambaye analelewa katika kituo hicho amesema kitendo cha klabu hiyo kuwapatia mahitaji mbalimbali ni ishara ya upendo.
Watoto wa kituo cha Moyo wa Huruma, wageni wa klabu ya Geita Gold, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa ujio wenu kwa siku hii ya leo. Na nilikuwa na shughuli nyingi za kufanya, lakini kwa upendo wa dhati mmeziacha na kuja kujumuika pamoja nasi kwa siku ya leo. Niwapongeze sana kwa hilo. Lakini pia mbali na kufika tu hapa, mmekuja mmeambatanisha na zawadi mbalimbali kama zinavyoonekana hapa mezani. Hiyo ni jinsi gani inaonyesha mlivyo na upendo kwetu.
Pia nipende kuwapongeza na Mwenyezi Mungu abariki kwa hiki kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia kwa siku ya leo, mmeona mje mjumuike pamoja nasi. Wageni asanteni sana na karibuni tena.
Nahodha Frank Magingi amesema kupitia walichokifanya ikawe ni maombi ya kufanya vizuri msimu mpya wa ligi utakapoanza.
La watoto wanalolilea na si kazi ndogo, lakini Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu, akuongoze na akubariki. Kitu cha tatu, nilikuwa naomba mtujumuishe katika maombi yenu, kwa sababu tunaelekea katika ligi. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atuongoze na atubariki. Vita tunaenda kuipigana tukapate kushinda. Mungu awabariki.
Ikumbukwe kuwa kikosi cha Geita Gold baada ya kushuka daraja kinatarajia kuanza kusaka tiketi ya kurejea ligi kuu kupitia ligi daraja la kwanza.